Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Unajua kuna swali la kutaka kujijibu kulingana na uelewa wa swali. Diamond ni msanii mkubwa, of course. Unaona vizuri eh? Alafu pia mimi nina imani hana shida na Petit.
Ndio.
Na pia nina imani hata familia haina shida. Siamini hilo. Diamond ni mtu ambaye anajua maisha, of course, amepitia vitu vingi. Kwa hiyo huwezi hata kama Petit amemaliza mahusiano na dada yake akaeka jealous. Kwa hiyo ndio maana nikakujibu anaweza pia akafanya nini? Akaja.
Kwa nini umesema lazima hata akialikwa hawezi kuwepo?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua kamshange za mjini wewe. Eh?
Ehe.
Kamshange za mjini.
Nazielewa.
Kuna mtu anayekubali ukeweza. Kuna mtu anayekubali unajua ngoja kwa kitu kimoja, hata kama watu mmeachana, kwa hiyo kuna vile vichembe chembe fulani vinakuaga vya upendo. Ndio maana mimi nikakujibu. Sitakuongea sana. Yaani sitakuongea sana. Mimi siku hizi sio mwongeaji sana. Waongeaji wa Instagram nawaona. Mimi sio mwongeaji sana wa Instagram.
Wewe sio mwongeaji wa Instagram. Sawa, tukutoe kwenye issue ya Petit Mane na place yake na kulimwaga vile vile. Tuje, watu wamekuwa wakikupigia promo sana kuhusiana na swala la usemaji wa Simba. Kwanza umemsikia msemaji wa Yanga Haji Manara?
Nani?
Haji Manara umemsikia?
Nimemsikia akasemaje?
Umemsikia hujamsikia?
Na Chakubimbi? Ha?
Mimi nakuuliza umemsikia leo?
Ndio.
Alikuwepo radio kwenu pale.
Chakubimbi?
Au sawa huyo huyo.
Kasemaje?
Unakuuliza kwanza umemsikia?
Ndio nakwambia Chakubimbi.
Sawa, mbona amezungumza kwamba yeye hakuwahi kuwa Simba na wakati yuko Simba, wakati anazungumza yale yote alikuwa amelewa. Wewe una neno gani ambalo unaweza kumwambia?
Dalili za mvua ni mawingu, wakae vizuri pia. Kama aliweza kukaa na huko sehemu yake ambayo alikuwa anampa kula akajulikana, alikuwa hivyo hivyo, sasa alikuwa anakaa ubwabwa. Lakini leo mpaka kaonekana hivyo kwa wakae mkao kula. Na watahadharisha watu wa Yanga, wakae mkao kula. Ipo siku pia atawapiga tukio lile dogo.
Ha?
Ile dogo. Unajua katika maisha ukishafuga sana msukule, na msukule ukishaufuga kuizoesha mahindi na pumba, siku ukiwa una lazima msukule ukukimbie. Sasa inategemea unamlisha saa ngapi. Kama ashaanza kula saa 10, ukimlisha saa 11, hata isiwe unamnyanyasa. Kumbe siku hiyo uko busy na shughuli zingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimekuja kutokea. Wakae mkao kula, ipo soon, soon itatokea.
Kwa maneno unawaambia watu wa Yanga kwamba wawe makini sana na
Hamna mtu pale. Sio waambia watu wa Yanga, hamna mtu pale.
Ha?
Hamna mtu pale. Ukijumlisha wale waliokuwa kwenye jezi na yule ndio wachukulie ndio wale pale. Ukimchukua kwenye jezi na yule mchukulie ndio wako pale kwenye jezi. Sasa kuna nini? Wale watu simwona kwenye jezi hawana nafsi. Ndio wachukulie na yule pia vile vile hana nafsi.
Hivi kumbuka, ukipata nafasi ya kuwa msemaji wa Simba unaweza kuichukua nafasi hii?
Siitaki.
Kwa nini labda?
Sina huo muda. Mimi mwana hamasa wa Simba. Sina huo muda. Mimi msemaji maisha yangu pekee katika msemaji.
Na mwanzoni tulikuwa tunakuona uko karibu sana na Fred Vunjabei, lakini sasa hivi kumbuka na Fred Vunjabei sio kama zile za zamani kwamba tunaona watu wanasema kwamba ni chawa Vunjabei. Sasa hivi iko vipi wana Fred?
Sio chawa.
Ni nani sasa kwa mshikaji?
Sio chawa. Nikumbuka kama kumbuka.
Sawa, kumbuka tunakumbuka place ambayo ilikutambulisha wewe kuwa mwanamsimbazi ni place ambayo ilikuwa ikileta hela kwenye klabu ya Simba, kwa maana Fred alikuwa akiingiza bilioni 2 kwenye klabu ya Simba. Hapo ndipo Haji Sunday Manara alikutangaza kwamba yuko mwanahabari na mtu wa mitandao ambaye amejiunga na klabu ya Simba. Watu walijua na wewe bwana utaama na bwana Haji. Vipi nawe umeendelea kubaki Msimbazi?
Unajua nikwambie kitu kimoja, kila kitu kinakuja. Tusifiwe bendera, fuata upepo. Tusifiwe bendera, fuata upepo. Alafu uwe lazima mtu uwe mzalendo. Simba ni timu kubwa sana. Unaona vizuri? Hata yeye mwenyewe anapopita anajilambalamba kaka alishwa usembe wa waganga, anajilambalamba tu kwa sababu ndio hivyo msakatonge, kila mtu anazungumza yake. Yeye yule msakatonge. Ila sasa tonge lake anapolisaka anakuwa alisaki kisafa. Analisaka ile tonge ni kilazima. Lakini kwa naamini kwamba unapoizungumzia, mimi nimetoka mapenzi yangu nimeisupport Simba, na ndio maana unaona kwamba mapenzi yangu yako moyoni, sio hao ambao wanapita pita wanalopoka lopoka ovyo kama vile wamelishwa usembe. Kwa ninaamini kutoka kwake yeye Simba sio sababu ya kufanya mimi binafsi na mimi nitoke Simba. Mimi sikumfuata Haji Manara Simba. Sawa? Umesikia vizuri? Bali mimi nilikuwa nisiwe mnafiki, nilikuwa napenda zile amsha za Haji Manara Simba. Kwa hiyo ninaamini mpira uchezwe na Haji Manara, mpira unachezwa na wachezaji. Of course eh. Sasa wangeondoka wale wote, wangeenda Babtigo, wangeenda Sundanda huko, ningejua labda kweli Simba nini. Si sababu. Kikubwa zaidi wana Simba tukaze mzuri, tuna kila kitu, tuna mwekezaji, tuna kila kitu ambayo iko vizuri. Na ni wasifu, tuna jezi nzuri, sio lile batiki la kwenda kusikia pale keko magurumbasi. Kwa hiyo tujifurahie kwamba sasa hivi tuisupport Simba. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Wana Simba nawapa hili neno langu. Tuache kitu kinachotuharibia Simba, kitu hiki kimoja. Tuache umimi.
Ndio.
Wana Simba wengi tuna umimi. Tukiacha umimi, Simba bado yuko pale pale. Yani kwetu sisi handudu handada, hatujapoa na wala hatuboi. Yani tuko hivyo. Unaona, mpira tunao, pesa tunayo, washabiki tunao, nguvu tunayo na kila kitu. Na wasemaji kama sisi pia tupo hamasa, tupo. Kikubwa zaidi wanawatambua watu waliokuwa nao. Kwa wakae chini sana management ya Simba, wawatambue watu walio nao, nguvu walio nayo kwenye mitandao. Sisi, mimi peke yangu mmoja ni furukuti kwangu.
Bwana.
Ninge light kama ningekuwa mimi ndo msemaji wa Simba. Yule mimi peke yangu yule sana anasema nakera. Mimi ningemwarisisha, ningemtapisha.
Ah?
Mimi ningemtapisha na angearisha. Lakini sasa ndio hivyo, kutokuthamini watu ambao mko nao. Kwa hiyo ni kaa chini wafanye research kubwa sana kuthamini watu ambao wako nao.
Bwana Mwijaku ameonekana kuiwania sana nafasi ya usemaji wa Simba. Neno moja kwake.
Hawezi kupata.
Unafikiri ni kwa nini umemwekea hiyo hawezi kupata?
Mwanadamu yote lazima uwe na soft skills. Sawa inaitwa
Soft skills.
skills ile ya kichwani. Na inachoongea hapa smart kije hapa. You know.
Ndio.
Kwa usemaji sio issue ndogo. Mimi napenda juhudi zake, napenda kile ambacho anakifanya, ni kuonekana kwamba jinsi gani kwamba unajua kila mwanadamu lazima uwe na confidence na ujipambanie. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakipenda. Unaona vizuri, lakini najua hawezi kupata.
Unafikiri ni kwa nini unamwekea?
Yaani wewe jua hivyo, baki hivyo, kama ulivyo analimwaga basi naye pia atalimwaga, hawezi kupata.
Hawezi kuwa msemaji kweli?
Hawezi. Yaani
Watu wamekuwa wakimuelekezea sana yeye bwana.
mimi pia napenda, nimekwambia sijachukia, napenda anachokifanya.
Ila hawezi.
Unaona vizuri, hawezi. Lazima utafute mtu ambaye tayari na kila kitu.
Kumbuka tuzungumzie kidogo show ya Harmonize Marekani.
Kwa hiyo Mwijaku hana kila kitu.
Nimefanyaje?
Watu wanasema hawajajaza, kapu Yanga imebuma, ni nini? Kwa vipi kwako? Umepokeaje?
Mimi sikuwepo Marekani, niko Tanzania.
Umeona clip lakini?
Sijaona. Mimi mtandaoni sipo.
Nikuonesha Instagram.
Nionyeshe.
Watu 12 inasemekana. Watu 12 wamehudhuria show.
Wamefanyaje? Sio mbaya, wamelipa. Hata kama wameingia sio wamelipa. Au wameingia bure, wameingia na complimentary.
Ni sawa.
Wanasema kule sio kwake bwana.
Wapi?
Marekani.
Mimi naamini kwanza hatua kubwa. Unajua mimi nyinyi ndio mnajaribu kunileta, labda niwaambie kitu kimoja, niupeni exclusive. Mimi sio mnafiki.
Ndio.
Nyinyi mnachoniuliza ni cha kinafiki. Na ndio maana mtashindwa kunielewa sehemu hii.
Moja.
Kumbuka huyo mnomjua sio wa sasa mnomwangalia. Kwa hiyo mimi sio mnafiki. Na ndio maana hata mnajua unaona kwamba mnapouliza swali la kinafiki nalitafutia engo la kuliama hilo swali la kinafiki. Kumbuka amesimama, kumbuka kama kumbuka. Unaona vizuri? Harmonize kwenda Marekani ni kitu kikubwa. Kwa sababu alipotokea na sasa alipokwenda amepiga hatua. Kuna wasanii wangapi tunaona hapa wako?
Wengi sana.
Mpakani hawajafika tuna manga. Kwa hiyo yeye kwenda Marekani kitu kikubwa. Pia imeenda kumpa ile impact kubwa sana Marekani. Of course. Kwa hiyo kwamba kwenda, mimi ninaamini hata kama wameingia watu 12, watu 13 wamelipa. Sawa. Na kiingilio chake sio cha kwetu cha 77, cha 10,000. Kwa hiyo ninaamini kiingilio kitakuwa kizuri. Kwa hiyo ile moja ya kuonekana, lakini pia moja kwenda kutengeneza fan base na watu wengine huko nje. Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Harmonize ana mashabiki na ameenda Marekani, hata wameingia watu watatu lakini wamelipa, basi si haba. Ndondondo si chururu.
Kumbuka turudi hapa kidogo. Harmonize yuko Marekani, lakini kabla ya kwenda Marekani kuna watu wengi sana walikuwa wakipinga kwamba hawezi kwenda Marekani.
Amnipati na
Moja kati ya mtu ambaye alipinga alikuwa ni Baba Levo. Unafikiri una kipi ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanakuwa wakiwasemea watu? Mfano Baba Levo alisema Harmonize hawezi kwenda Marekani na leo tunamuona Harmonize Marekani na anafanya show. Hili wewe unalizungumziaje?
unaambiwa usiseme ukamaliza na usitukane mamba mtu hujavuka. Si yule kaenda. Yeye kaenda wapi? Aoneshe passport yake kama hajaenda hapa Kigoma tukuchua mawese na sabuni za magadi. Si yule kaenda.